Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufika.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu. Kama kawaida, kama ilivyo kawaida siku zote tunapoweza kukutana kuweza kusogezea taarifa za kimichezo ndani na nje ya Tanzania saa 24 popote ulipo, unakuwa unaweza kuzipokea. Cha kufanya ni kitu kama rahisi kabisa, bonyeza neno jekundu hapo lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu zenye uhakika 100% saa 24. Baada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kama kawaida kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa soka, watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya soka wakiwa na alama zao za kutosha kabisa, tofauti ya alama 6 dhidi ya mpinzani wake Simba Sports Club. Yanga anahitaji kuweza kushinda takriban michezo 7 tu mpaka sasa ili aweze kufanikiwa kuweza kutangaza ama kutetea tena ubingwa wake kwa mara nyingine. Kwa hiyo anahitaji michezo 7 tu kuweza kutangaza ubingwa huo. Je, ataweza kufanikiwa kwenye hilo? Tusubiri kuweza kuona nini ambacho kitakachoweza kujiri ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC. Kumbuka ligi kuu ya soka ya Tanzania inaendelea huku unafahamu kwamba huu ni mwezi wa kimataifa zaidi, ambapo unafahamu kwamba Young African na wenyewe wanashiriki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wanasubiri kwenda kule nchini Tunisia kuanza game yao ya kwanza kabisa katika hatua hiyo ya makundi. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Yanga wanahitaji bado wachezaji panapo majali wa dirisha kubwa la usajili, wanahitaji kuweza kupindua meza tena kibabe kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi chao ambacho wanakifanyia maboresho chini ya kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi. Sasa amekuwa akiangalia vijana ambao wanacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara ili kuja kucheza ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africa. Sasa unaambia miongoni mwa majina ambayo yameshapendekezwa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, panapo majali wa dirisha kubwa la usajili utaweza kuwaona kama uongozi wa Yanga ukiweza kufanikiwa kuweza kupata saini zao. Ni moja kati ya Brazil ambao waliweza kutua hapa Tanzania ndani ya kikosi cha Singida Big Star. Si mwingine bali ni Gomes, moja kati ya namba 6 muhimu kabisa. Amekuwa ni msaada mkubwa sana katika klabu ya Singida Big Star, na umeweza kuona mbwembwe zake, manjonjo yake, namna ambavyo akiweza kulipiga boli kweli kweli, kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha benchi la ufundi la klabu ya Young African. Linaona kama huyu ndio atakuja kuwa mbadala wa Faisal Mtoto ndani ya kikosi cha Young African. Hivyo basi unaambiwa taratibu sasa zitaanza kuanza kufanyika ili kuweza kuongea na uongozi wa Singida Big Star juu ya mchezaji huyo ambaye anavutiwa na vilabu vingi hapa Tanzania kwenda kucheza kwenye timu zao. Lakini Yanga wanakuambia kwamba wenyewe hakuna jambo linaweza kushindikana mbele ya pesa. Kumbuka Young African wamekuwa kwenye kati hizi ama miaka hivi karibuni wamekuwa akifungua benki bila kusita. Uliweza kushuhudia kwa Djuma Shaban milioni 400 ikaweza kutoka, ukaweza kuja kushuhudia pia kwa Aziz Ki milioni 400 ikatoka, ukaweza kushuhudia kwa kina Kennedy Musonda wakaweza kumnyang'anya Simba Sports Club tonge mdomoni. Kwa hiyo unaweza kwa namna gani ambavyo Yanga wanazidi kujihakikisha kwenye masuala ya usajili kwamba hawakwami. Yani inakuwa ni klabu ambayo ikiingia usajili, kama ukiingia nayo kwenye usajili unataka mchezaji, basi bila shaka wao kukupindua hawaoni tatizo kwa sababu ya mkwanja ambao huko hapo sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia Gomes, je, atafanikiwa kuweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African? Lakini mchezaji mwenyewe kwa nia ya dhati kabisa, ukimwambia vilabu vya Simba na Yanga na ukubwa wa mashabiki zao, ukubwa wa klabu zao, basi sidhani kama kuna mchezaji ambaye anaweza kukataa kuja kutoka katika vilabu hivi viwili vikubwa. Hata Azam FC pia na wenyewe wapo kwenye ushindani. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Gomes pia inadaiwa kwamba kutokana na ukaribu wa viongozi Wa pale Singida Big Star na viongozi wa Yanga ulivyo madhubuti, huenda ikawa ni tiketi ya moja kwa moja kwa kijana huyu kuweza kutua pale ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Tusubiri kuweza kusikia tamko litakuwaje rasmi kutoka uongozi wa Singida Big Star ambao wanamiliki mchezaji huyo pamoja na Young African ambao.